John. Mabingwa wa Tanzania Bara, timu ya Yanga imeondoka leo kwenda kisiwani Pemba kwa ajili ya kuweka kambi ya kujiandaa na mchezo wake wa kwanza wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AL Ahly ya Misri. Kocha wa timu hiyo Mdachi Hans van Pluijm ameiambia TBC kuwa mchezo huo ni muhimu kwa timu yake na umepanga mikakati ya kupata ushindi, kauli ambayo imeungwa mkono na mlinzi wa timu hiyo Mbuyu Twite.
Very important match for Yanga, but it is not only in Yanga's. I think everybody in Tanzania should support our team.
Ni mchezo muhimu sana kwa Yanga, ila sio kwa Yanga pekee, bali kwa taifa zima.
Look, there is in football is never, there is nothing impossible and everything is possible because we are all human beings and I think we went
Hivyo ninadhani kila mtu ataiunga mkono timu yetu. Kwenye soka hakuna kitu kisichowezekana, kila kitu kinawezekana, hivyo hata sisi tunaweza kushinda. Lakini ninarudia tena kusema Al Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa, sio kwa Afrika pekee, maana wameshinda ubingwa wa Afrika mara 8 na kwa kipindi cha kama wiki 3 hivi wanafundishwa na kocha wa Kidachi Martinho.
with God's help, everything is possible for us too. But I said it again, Al Ahly is not a small team, it's a big team in North Africa. They have won 8 times the Champions League.
Nina mawasiliano na baadhi ya watu huko Misri ambao wananitumia kila kitu kuhusu wapinzani wetu, hivyo inabidi tujiandae kweli kweli kwa ajili ya mchezo huo.
They have now at the moment, since 3 weeks, also a Dutch coach, Martin Jol. And I have a lot of contacts in, they send me every day something about the team. And yeah, we have to prepare towards that very well.
Timu yetu Yanga timu kubwa, haiwezi kuogopa Al Hilal, na tunajua hapa ni nyumbani, tunajamini hapa, tunaenda Pemba, tunaanza kujiandaa ndio ya mechi ya Al Hilal, tutafanya kazi vizuri. Timu yetu Yanga timu kubwa, haiwezi kuogopa Al Hilal, na tunajua hapa ni nyumbani, tunajamini hapa, tunaenda Pemba, tunaanza kujiandaa ndio ya mechi ya Al Hilal, tutafanya kazi vizuri.
Mchezo huo utachezwa Jumamosi Aprili 9 kwenye dimba la Taifa, na mshindi wa mechi zote mbili atafuzu kuingia hatua ya makundi ya michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika.